Unaendeleaje? Nazungumza na miongoni mwa wahafidhina wa Simba Sports Club. Zungumzia Simba, huwezi kuacha wale wahafidhina wanaokaa jukwani na kufanya yale ambayo yanawafurahisha mashabiki wenzao, lakini hata kuwapa hamasa wale ambao wanashabikia soka. Namzungumzia mzee wa saluti Hassan Sala Sala Kino Hanse. Alipostiwa picha yake akiwa amepiga saluti katika mchezo wa Simba na Nyasa Big Bullet wa kule Malawi. Kule Lilongwe alisafiri kwenda kule. Picha yake maarufu sana ya saluti hivi. Ahmed Ally ameipost, ukurasa wa Simba umepost, CEO wa Simba Barbara amepost. Sasa tuelekea katika mchezo mwingine, Simba na De Agosto kule Angola. Mambo safari yatakuwaje? Saluti zitaendelea kwa wana Simba ama kuna namna nyingine ya kushangilia? Naitwa Alwatan, mwenzangu ni Albert Mringo, huyu hapa mzee wa saluti. Kwema baba, mbona unapoa na ile saluti ilikuwa ya moto vile?
Kwema kabisa. Yeah, of course, yani wanasema katika vitu vilikuwa vya moto, yani nafikiri katika ile saluti kulikuwa kuna game ya wenzetu. Wenzetu walipata hat-trick. Saluti ilitamba kuliko ile hat-trick. Kwa hiyo ni moja ambayo ilisababisha mimi nifurahi zaidi. Kwa hiyo saluti ilitrend kuliko hat-trick.
Ilikuwaje wana Simba mkaenda Malawi, Lilongwe kwenda kuishabikia Simba na mlikuwa na moto kiasi kile, vurugu kiasi kile, ulikuwa ukiimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ile picha sijui ilipatikana vipi?
Kwa sababu cha kwanza tunapoambiwa tunapozisupport hizi timu zetu, uisupport kwa hali na mali. Ukiwa na hali na mali unaweza ukasupport. Ukiwa na hali peke yake unaweza ukasupport. Ukiwa na mali sawa. Lakini sina uwezo mkubwa, ila kwa kidogo kidogo changu hichi naokoteza naweza nikasema alhamdulillah. Ndio maana nikaona hapa nina uwezo, kwa sababu gharama tulivyopangiwa na timu yetu zilikuwa ni affordable, ikaona inawezekana niende. Na nilivyoenda kule nikasema sitaki niwe miongoni wa wale wanaokaa. Kama msemaji wetu anasema sasa hivi tunatakiwa tuunde mfumo fulani hivi tuweke vizuri kwa ajili ya kushangilia mwanzo mwisho kama timu za Ulaya tunavyoona mwanzo mwisho wanashangilia mpira. Kwa hiyo na mimi nikabahatika ni mtu mmoja ambao nilishangilia mwanzo wa mpira hadi mwisho. Sasa ile saluti ilikuwaje? Ilikuwa ni goli la Moses Phiri. Huo ndo ushangiliaji wangu mkuu. Sasa nilivyoenda kupiga ile saluti, nilienda kukaa kwenye mabomba. Sasa ninavyopiga ile saluti sikuwa ninajua chochote. Kumbe kulikuwa kuna mpiga picha. Nadhani itakuwa ni Rabiume au ule mwenzake, lakini kati ya hao wawili alipiga kiengo huku. Kwa hiyo ile haikuwa moja kwa moja, ndio maana umeona kama ile picha hivyo kwenye engo. Yeah. Kwa hiyo baadaye nilivyoona nimeingia hotelini ndo nikaanza kuona picha watu wananitag nini kidogo, alhamdulillah nilifarijika sana na kidogo mambo yanakuja.
Kwa nini ulipiga saluti?
Aise, kuna vitu vinatokea universal, lakini hiyo ndio staili yangu kubwa ya kushangilia. Mfano, kila mmoja iwe mshabiki iwe mchezaji huwa ana universal yake. Yani tukisema Sako alikuwa na kifunga goli ana mfumo wa kunyunyuzia. Moses Phiri mfumo wa hivi. Na sio kwamba watu wanadhani kwamba nimemuona Moses Phiri, hapana. Moses Phiri amesajiliwa msimu huu, mimi hiyo nimeanza way back. Yeah. Kwa hiyo ndio asilimia kubwa naona ndio furaha yangu na ndio naona ndio shangiliaji yangu kuu. Yeah.
Kuna kampeni nyingine sasa hivi ukiachana na hiyo ambayo kwanza kabla sijakupeleka kwenye kampeni, ulikuwa na stahili hiyo ya kufanya saluti, ya kupiga saluti, lakini anakuja Moses Phiri naye anapiga saluti kama hivyo ambavyo wewe unapiga. Niambie, ni faraja kiasi gani kwako wewe, unajisikiaje kuona hivyo?
Binafsi nimejisikia furaha sana. Mara ya kwanza Moses Phiri alifunga goli la kwanza alivyofanya vile nikadhani tu itatokea ni kwa mara moja tu. Lakini nilivyoona game na game na game, kumbe ikawa ndio na yeye ndio amechagua ndio kama staili yake. Kwa hiyo na mimi pia imeniongezea mileage kubwa. Na kuna baadhi ya watu wakaniambia, sasa bwana unaonaje hii uende ukaisajili ukosota kule?
Staili.
Yeah. Nikajaribu. Nikaenda Kosota. Kosota akasema kuna vitu ambavyo ni universal havistahili kufanya nini?
Wewe utakusajili kwamba saluti iwe staili ya kwako peke yako ha?
kusajiliwa. Kwa mfumo wa mashabiki, sio wachezaji, mfumo wa mashabiki, kwa sababu huku yawezekana huku ndio wengine tunapatia riziki hivyo. Mfano Usain Bolt style yake ya hivi anataka kwenda kunani kuisajili ili iwe inatumika kwa sababu ya mileage yake kwenye platform zake ili kiwe kinamuingizia kipato. Yeah. Lakini mimi nilivyoenda tu pale wakanielewesha bwana kuna shirika moja la Marekani walikuwa wanataka kusajili neno hakuna matata ili litumike wao tu ndio walitumie, lakini katika mfumo wa kusajiliwa wakaambiwa hapana, hii lugha sio yenu, alafu kuna vitu ambavyo ni universal, kwa hiyo havistahili. Kwa hiyo na mimi wakaniambia bwana hii ni universal, kwa hiyo anything anyone anaweza akaenda nayo kwa sababu hii ni universal. Wanajeshi, mapolisi, nini wanatumia hivi. Kwa hiyo wewe ukishasajili unaona utakuwa umeziba mfumo huu wa universal. Basi na mimi nikasema wala hamna shida, na hii ndo na hiyo ndo natembea nayo na ninayotumia, na Moses Phiri anapokuwa anafunga na mimi huku nafarijika sana yani.
Sawa, sawa. Kampeni hii ya Agosto mnakwenda kwa namna gani safari wana Simba? Mnaanzia ugenini kama mlivyoanza kwa Nyasa Big Bullet?
Yes, tunaanza ugenini na mfumo wa CAF kama unavyojua, timu kubwa yani giant ndio anaanza ugenini. Yes. Hiyo ni mimi uzuri napenda sana kuongea na data na fact.
Amempinga hiyo Alikamwe, amempinga hiyo, ana fakti zake.
Aha, sasa rais wangu aliyopita kuacha Magufuli aliyopita, Mheshimiwa Kikwete alisema hoja haipigwi konzi. Hoja inapingana na data. Yani data inapingana na data. Ukisema hii ni sio sawa, unaleta sasa yako ambao ni sawa. Yeah. Kwa hiyo akija na hoja tutakaa naye mezani, bwana hii kweli. Lakini kama ukiona hoja mzani umelemea ujue ni hivyo, lakini wazi ndo hivyo, giant timu kubwa ndio inaanza ugenini. Mfano miaka kadhaa tulikuwa tunapangiwaga na Al Ahly hapa, lakini watu wanajiuliza kwa nini Al Ahly sisi wenyewe ndo wanaanza kuja hapa alafu sisi ndo tunawafuata? Mwanzoni nilikuwa sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo nikajaribu kufuatilia, na kama wazungu wanapokuambia no research no right to speak. Kwa hiyo nikajaribu kufuatilia, katika kufuatilia kwangu ndio nikapata hivyo kwamba yule ambaye katika level ya kimataifa ya CAF ile ranki zile anapokuwa juu yako basi inastahili yeye akufate, alafu wewe unaenda kumalizia kwake.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana Desportivo de Primeiro de Agosto tunaenda kuanzia kwake kwa sababu yeye bado ni mdogo kwetu.
Sawa, niambie mambo yatakuwaje dhidi ya Desportivo Primeiro de Agosto?
I think game itakuwa ni nzuri na bila shaka bado tunakazia zile tuna mission zetu mbili. Yeah. Zikishakamilika tutapanga tena. Baada ya mission mbili zetu kukamilika tunafuatia nini? Na katika mission zetu mbili, moja ya msemaji wetu aliyosema, moja ni kufuzu kuingia kwenye group stage. Hiyo ndiyo moja. Alafu ya pili ni 12 in Dar es Salaam. 12 in Dar es Salaam ni nini? 12 ni 12. Kwa hiyo ndani ya huu mwezi kuna pointi 12 za NBC inastahili, inatakiwa tuzichukue hapa, ambazo tatu tayari tumeshazichukua. Kwa hiyo zimebaki 9. Kwa hiyo sasa katika mission ile yetu ya pili ni kuchukua hizo pointi 12 ambazo zimebaki 9. Kwa hiyo tunavyoenda huko tunaenda kwenye mission ya kwanza. Na uhakika game itakuwa ni nzuri kwa sababu labda niwaambie kitu kimoja, watu wanaichukulia hii Desportivo de Primeiro de Agosto wanaichukulia ni timu ndogo. Hapana, si timu ndogo. Kuna kama watu wetu wa Kiswahili zamani, kuna ushahidi wa kiisimu na kihistoria. Kwa hiyo mtu anakuambia Kiswahili sijui ni lugha gani? Kuna ushahidi wa kiisimu na kihistoria. Kihistoria watakuta sijui wakina Ibn Batuta sijui nani. Kiisimu ndo unaenda hivi. Sasa na kwenye mpira kidogo tunaelekea huko. Tuna ushahidi wa kihistoria Na kiisimu. Tukienda kihistoria kidogo, historia kwanza ya hizi timu mbili, Simba imeanzishwa mwaka 1936. Hii De Agosto imeanzishwa 1977. Kwa hiyo tukitoa hapo 1977 ukitoa na 36 unapata kitu 41. Kwa hiyo ni miaka 41, ina maana ni mtoto kabisa huyo, mtoto wangu kabisa nimemzaa. Lakini hiyo haistahili kumuona mwenzako ni underdog, hapana. Naenda kwa tahadhari. Lakini mafanikio yao makubwa zaidi waliyafanya 2018, ambao mafanikio yao makubwa wameingia, walitolewa nusu fainali na Esperance de Tunis kwa aggregate ya 4-2. Yeah. Kwa hiyo timu mpaka CAF wanafika nusu fainali, hiyo sio timu ndogo. Yeah. Kwa hiyo 2018, 19, 20, 21, 22, takriban miaka minne ni timu ambayo kidogo hapa katikati yani inajitafuta. Yeah. Kwa hiyo sasa ndo maana nawaambia mashabiki wenzangu, viongozi, tuchukue tahadhari asiwe yakaja kama yale ya Jwaneng Galaxy. Yeah. Yeah, kwa sababu timu inapofika nusu finali si mchezo shehe. Na ukija ukiangalia historia yao nyingine sana waliofanya labda ni 2008 hadi 2008, yes, ambao wamefika group stage. Yaani ni group stage wenyewe, ni group stage na nusu finali basi, ambao group stage waliingia miaka miwili na hiyo nusu finali ya CAF ni 2018. Kwa hiyo baada ya hapo katikati wakaenda kimya sana. Kwa hiyo ndio maana nimesema ni timu ya kuiangalia sana. Kwa hiyo huo ni ushahidi sana wa kihistoria. Wa kiisimu tunakuja na tunaangalia sasa mafanikio ya sasa. Wale wana mafanikio gani? Ligi yao ikoje? Ile timu sio ya kutisha sana. Lakini ninaposema sio ya kutisha haimaanishi tu wadharau, hapana. Watu waga wanaichanganyaga De Agosto na ile ya Petroleum de Luanda. Yaani wanazichanganya hizi timu. Yeah, ile timu ndiyo namba moja na ndiyo inatisha. Lakini hii timu bado sasa hivi inajitafuta. Yeah, ukija ukijumlisha na Simba mafanikio yake ni makubwa. Na kingine tuna historia nzuri sana na timu za Angola. Mfano katika fainali aliyocheza Simba Sport Club 1992, 92 ndo nazaliwa shehe hapo, ndo fainali amecheza hapa. Aliitoa timu ya Angola ndio akaingia fainali. Kwa hiyo kidogo tuna historia nzuri na timu za Angola. Kwa hiyo naweza nikasema game inaweza kawa ni nzuri na tuna uhakika tutafanikiwa na hilo.
Tumalizie hapa. Wewe umejipangaje sasa? Mzee wa saluti. Saluti zitakuwepo?
Kama wakitoa mfumo, timu yangu ikitoa mfumo kama ule wa Malawi kwamba jamani mtachangia kiasi hichi, twendeni tukaishabikie timu. Alhamdulillah, kwa uwezo wangu mdogo nitajiunga. Lakini kama uongozi ukishaona bwana hapa hapana, nyie subirini tu, mje mhamasishe kila mmoja amwambie mwenzake tukutane pale kwa Mkapa katika game inayokuja. Sawa, tutafanya hivyo kwa sababu tunawasikiliza viongozi wetu, kwa sababu tunajua tupo sehemu sahihi. Na taarifa ambazo ninazozisikia ila sina uhakika nazo ni kwamba nimesikia timu itaondoka tarehe 8. Tarehe 8 itaondoka, tarehe 9 inacheza hapo hapo inageuza. Kwa sababu gani mimi sijui, ila mimi kama unavyojua De Agosto ni timu za kijeshi na timu za kijeshi huwa zina taratibu zake. Yawezekana mazingira yetu ya sisi kusafiri yakawa ni tofauti, hapo sielewi. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa. Sawa. Saluti yako huwa inamaanisha nini?
Kwanza cha kwanza, kipindi nipo mdogo sana, kazi ndiyokuwa naipenda zaidi ni ya kijeshi. Hilo ndo la kwanza, ni kazi ndiyokuwa naipenda zaidi ni ya kijeshi, ila nilikuwa na kipaji cha mpira. Na bahati nzuri nilipomaliza shule form 6 nikaenda jeshini kwa mujibu wa sheria JKT Maramba huko Tanga. Na bahati nzuri Kule huwa kuna mafunzo, kuna kitu fulani kinaitwa uwanja wa renji, mnalenga shabaha, kila mmoja anapewa risasi tatu. Katika risasi tatu nikapiga risasi mbili, moja nikakosa. Katika kambi nzima tulikuwa watu kama ya 2000 na ila waliopiga risasi tatu walikuwa wanawake 8, na waliopiga risasi mbili walikuwa ni 19, wavulana 8, ambao mvulana na mimi nikawepo. Kwa hiyo ikaonekana sisi tubaki. Katika kubaki nikaambiwa nifanye niongee na wazee, lakini mzee wangu hakuafiki hilo. Kwa sababu gani? Sijui, maana yake mwenyewe masuala ya kiimani nini, basi. Lakini ni moja ambayo nilikuwa naipenda sana kazi ile. Yaani hata leo ile mtu akiniamsha naipenda sana ile. Kwa hiyo sasa nilipotoka katika masuala ya kishule shule nilipoingia kwenye masuala ya kimpira mpira, kwa hiyo ile feeling bado inanijia, yani kama nipo jeshini hivi. Kwa hiyo ndio maana hiyo imekuwa ni icon yangu kubwa sana, yani nikimaanisha saluti maana yake ni kumheshimu, heshima, yani unapaswa umheshimu mtu yoyote na utii sheria bila shuruti.
Nikushukuru ndugu yangu.
Basi shukrani sana.
Bwana, bila shaka umejifunza kitu hapa eh? Bila shaka kuna kitu umejifunza. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia kwamba endelea kusalia nasi hapa hapa, fuatilia kile ambacho tunakuwekea kwa wakati sahihi kabisa. Naitwa Lwatan Kontawa Kipanduka Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Dejan Jojevic Mlingo. Yes, hii ni Mpenja TV. Sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lukago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Nadhaminiwa pia na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mabati, rangi, nondo na vitu kadha wa kadha. Wafuate pale Buguruni Chama. Hawa ndio wanakuambia wanahakikisha kwamba suluhisho la ujenzi wa nyumba yako linapatikana. They are for your building solutions. Kadhalika wanadhaminiwa na Fabulous Perfume, mabingwa hawa wa kuuza manukato bora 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 kabisa, wanapatikana pale Sinza madukani. Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons, nao wanatushika mkono na kutupa shavu, mambo yaende bulbul, yaende sawa bin sawia. Haujapendeza kama hujavaa kiatu kikali. Viatu vizuri vinapatikana kwa Robi Sportswear pale Kariakoo, Big Bonsheli. Kwa heri.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.